Habari za leo pia ndugu mtazamaji na msikilizaji, nileta masomo haya ni Dr. SHARiFU SHARiFU Tiba Asili Tanzania. Inapatikana Tanzania, ina ofisi zifuatazo. Tuna ofisi maeneo ya jijini Mwanza, maeneo ya National, tuna ofisi hapo, na pia tuna ofisi Dar es Salaam, maeneo Banana pale, na pia tuna ofisi maeneo ya Kenya, maeneo ya Nakuru Stage. Basi kabla ya yote tunaanza somo letu kama lifuatalo. Mbele yetu utaona nimewaletea kigunzi cha mahindi. Kigunzi cha mahindi ni dawa. Kama ulikuwa mtazamaji ya ufahamu, unaweza ukawa unakutana navyo lakini unaona ni uchafu. Lakini kigunzi cha mahindi kina matumizi mengi sana. Na leo nataka nielezee baadhi ya matumizi ya kigunzi cha mahindi. Kigunzi cha mahindi, kama wewe ni mwanaume, mfano wewe ni mwanaume, mwili wako hauna nguvu za kiume, ina maana kwamba umefungwa kichawi au umerogwa nguvu zako ziishe, kwa sababu kuna ule uchawi wa kuroga mwanaume akaishiwa nguvu za kiume, au huyu mwanaume akawa ameingiwa na jini mahaba. Hata jini anaingia jini mwanaume jini mahaba, asiwe na hashiki au tendo la ndoa na mke wake kabisa, likapotea hali hiyo, mama akabaki nyumbani analalamika, mwanaume akifika nyumbani hawezi kufanya masuala hayo na mke wake. Sasa ukiwa umefungwa nguvu zako za namna hiyo, basi njoo uchukue kigunzi kama hichi vizuri. Kichukue kigunzi, unaweza ukichome vizuri kiwe unga. Kikishakuwa unga vizuri, nenda ukachukue na unga wa bomba, changanya pamoja, jichanje cha tatu mbele nyuma mbele mbele, chale tatu tatu, nguvu zako zitarudi vizuri. Pia uchukue unga wake mwingine, tumia kuoga ndani ya siku tatu, zako zitarudi vizuri, utarudi katika hali yako vizuri. Pia kigunzi cha mahindi, kama wewe unataka kufanyiwa dawa iwe nzuri au nzuri, dawa hii kigunzi cha mahindi unaweza ukachukua ukajichanjia pia. Ni dawa nzuri ya kinga, pia kutumika katika masuala mazuri ya kinga, kuzuia ubaya. Unaweza kuchukua kigunzi kama hicho ukakichoma vizuri, ukapaka katika ndani ya mlango wako na mafuta ya kondoo au kondoo mweusi au ng'ombe, kwa ajili ya kuzuia watu wabaya kunyang'anya hapo. Itakuwa kazi nzuri sana. Au ni matumizi ya kigunzi. Lakini pia kina kazi nyingi, kufungua vifungo, unachanganya na mti wapo, unachanganya na mti unakatisha njia, basi tumia kuoga siku hata saba itafungua mambo yako yataenda vizuri inshallah. Mungu awabariki sana. Kwa mahitaji ya dawa unaweza kunipigia namba zangu za simu alama ya kujumlisha 2557538890. Inapatikana WhatsApp, inapatikana na Imo, popote upo unaweza ukapata huduma hii.